Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tulitaja masala yanayozungumzia ama yanayovunja saum, tukataja baadhi ya mambo yanayoharibu saum, kisha tukasema insha Allah leo tutaashiria baadhi ya masail ambayo ni muasira, masail ama mambo ambayo yamejitokeza sasa hivi kwa sasa, labda yakawa na ishkal, je, yavunja saum ama hayavunji saum. Jambo la kwanza ni katika masail muasira ni alghasil alkulwi. Alghasil alkulwi ama kwa lugha nyingine wasema dialysis. Dialysis hii ni ile mtu akiwa na matatizo ya figo hutokea kwenda kupelekwa hospitali mara kwa mara kusafishwa damu, kusafishwa zile liquids ama maji yaliyozidi kwenye ile damu, ili isaidie kiasi fulani ile figo kufanya kazi. Mwenye kufanyiwa hii ghasilul kulwi, mtu labda ni mgonjwa wa aina hiyo na amejitahidi kufunga kisha akafanyiwa ghasil alkulwi, basi hii yafunguza saum, hii yafunguza saum, yaharibu saum. Yani mtu akiwa na ugonjwa huu ikatokea mchana wake akafanyiwa dialysis, basi hii itavunja saumu yake. Na haya ni maneno katika fatwa ya Lajna Daima na pia ni katika fatwa ya Ibn Baz, wakasema rahmatullahi alaihim kwamba kule kuosha ama kusafishwa figo kwa njia yote kuna namna ya kuingizwa chakula kwenye damu yake ama namna ya kupata nguvu kwa kuongezewa damu iliyo safi, namna kama hiyo. Wakasema kwa njia kama hiyo rahmatullahi alayhim, fatwa ya Lajna Daima na fatwa ya Sheikh Ibn Baz hasa, kwamba hilo la haribu saum. Kwa hiyo mtu akifanyiwa al-ghasil al-kulwi ama dialysis, hii yavunja saum na haribu saum. Jambo la pili katika masail muasira ni bakhakh ar-rabu. Bakhakh ar-rabu kwa jina lingine inhaler. Mtu mwenye pumu kutumia inhaler kwenye mchana wa Ramadhan, hii haivunji saumu. Bakhakh ar-rabu, kutumia inhaler kwenye mchana wa Ramadhan haivunji saumu. Na hiyo ndio tarjihi ya Sheikh Ibn Baz na Ibn Uthaymeen na wengineo, na bal wingi katika waliokusanyika katika nadwa al-fiqhiyya ya at-tibbiyya ya katika kongamano la 9 ambayo ni tabia ya Munadhama Islamia ya Ulumu Tibbia ya Kuwait mwaka wa 1997, walikusanyika wingi katika maulama kwenye mujtama ule, wakasema hili halivunji saum. Kwa hiyo mtu kutumia ile inhaler haiharibu saum, na wakataja sababu, wakasema kwa sababu zile radhadh zile zinazotoka kwenye ile inhaler ni kama upepo tu, ni ibaratun an hawa, kwa haifiki asli yake, haifiki kwenye maida, haifiki kwenye matumbo, wala haichukuliwi zile kwamba mtu amekula wala amekunywa. Kwa hiyo kwa ufupi wakataja baadhi ya sababu na wakasema na qiyas ala as-siwak, na qiyas ala as-siwak, wakikisia na siwak kwamba zile bakha zile zafika kwenye maida mazifiki, hii ni shak, na al-yaqinu la yazulu bishak. Kwa hiyo al-asl ni baqa'u sawm. Kwa hiyo mtu kutumia inhaler kwenye mchana wa Ramadhan hii haiharibu saum, haina shida mtu kutumia hiyo. Masala mengine ni al-aqras allati tudau tahta al-lisan. Kuna dawa fulani za round zinazowekwa chini ya ulimi kwa wenye matatizo labda ya magonjwa mengi, kusengine matatizo ya moyo, Kuna vitu vyayeyuka, dawa iko chini ya ulimi. Waingereza wasema sublingual administration. Sublingual administration yani ni aina ya matibabu fulani ya kuwekwa dawa chini ya ulimi. Zile kwatoka vitu vaingia kwenye mishipa ya chini ya ulimi ambayo ina mafungamano mpaka kwenda kwenye damu, kwenye moyo ama kwingineo, zapita zile za tibu. Ni tiba fulani wenyewe ukiuliza madaktari, tiba ya sublingual administration. Almuhimu hiyo maulama wamezungumzia hizo al-aqras allati tuda tahta al-lisan. Hizi wakasema haivunji saum, haivunji saum kwa sababu wasema haipiti kwa maida, haipiti kwa njia ya kwenda kwenye tumbo, yapita kwa mishipa. Ikiyeyuka ile dawa yapita kwenye mishipa yaenda kwenye moyo, wala haina alaka na kuingia kwenye matumbo. Kwa hiyo kutumia dawa ya aina hiyo, almuhimu wakazungumzia maulama, muhimu asimize kile kilichomumunyika, akamiza kwa mdomoni, asimize, basi somo yake itakuwa sahihi. Na hii ni qarar ya Majma' al-Fiqhi al-Islami, ni qarar ya Majma' al-Fiqhi al-Islami, na ni qaul ya Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahmatullahi alayhi. Hilo jambo la tatu. Jambo la nne, kutumia kwenye mchana wa Ramadhan ghas al-oxygen, kutumia oxygen, mtu akashindwa labda kupumua akabidi avishwe ma oxygen kwenye mchana wa Ramadhan. Pia hili halivunji saum, hili halivunji saum. Na hili pia ni qarar ya Majma' al-Fiqh al-Islami ambayo ilikuwa ni tabi'i ya munadhama mu'tamar wa Islami kwenye daura ya 10, daura ya 10 wakazungumza maulama wa Majma' al-Fiqh al-Islami qarar namba 93, wakazungumzia masala haya, wakasema kwamba hili la kutumia oxygen halivunji saumu kwenye mchana wa Ramadhan. Kwa hiyo kutumia oxygen kwenye mchana wa Ramadhan haivunji saumu. Jambo la tano ni al-ibar al-ilajiyya au al-ibratu al-ilajiyya al-mughadhiya wa ghair al-mughadhiya, kutumia sindano ama mtu kudungwa sindano kwenye mchana wa Ramadhan. Asli ikiwa ile sindano si katika sindano zile za vyakula, si sindano, kuna sindano fulani ambayo mtu akidungwa ni kama amekula chakula, ampatia nguvu fulani. Kuna sindano hizo zavunja saumu. Yani ikiwa ile sindano mtu yadungwa, yani sindano kwa njia ya alwarid, sindano ambayo yadungwa kwenye mishipa, sababu kuna sindano nyingine hazidungwi kwenye mishipa, zadungwa kwenye muscles. Sasa ikiwa ni sindano ya mshipa na ni katika sindano ambazo ni mughadhia, basi hizi zitavunja saum. Na hii ni kaul pia ya Majma' al-Fiqh al-Islami na kaul Ibn Baz na Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, na ni fatwa ya Lajna Daima. Ikiwa ni katika sindano zinazotumia mishipa, zinazodungwa kwenye mishipa, kisha ikawa ni mughadhia, katika sindano za vilishaji vyakula, basi hii sindano hii itaharibu saum. Ama kinyume chake, ikiwa ni sindano ambayo ni ghair almughadhiya, injection yoyote, hukna aina yoyote ambayo ni ghair almughadhiya, basi hii haiharibu saum. Sawa sawa sindano ile itadungwa kwa muscles ama itadungwa kwa mshipa, madamu sizo zile sindano za vyakula, ni sindano tu za matibabu, basi haimvunji mtu saumu kudunga sindano ile kwenye mchana wa Ramadhan, haina shida mtu kudunga sindano hiyo. Pia masala mengine katika masail almuasira ni masala yanaitwa at-tahamil ama al-labus. At-tahamil ama al-labus, yani Kiingereza wanasema suppository, suppository ama suppository, itategemea pronunciation ipi, lakini suppository. Suppository ziko aina mbili, ama al-labus. Al-labus ni dawa fulani ama ni kitu fulani cheupe ambayo ina tiba fulani, ima iwe ni labus al-mahlabi Ama ya mwanamke ambayo yawekwa kwenye, ndio ile wengine wanaita coil, kuwekwa kwenye uchi wake wa mbele kwa ajili ya kuzuia kizazi. Na kuna nyingine pia ni suppository, lakini yatumika kwa watoto wadogo, lakini yawekwa kwa tupu yake ya nyuma kwa matibabu fulani, pia tumika kwa watu wakubwa. Kwa hiyo almuhimu kutumia hii allabus ama suppository katika mchana wa Ramadhan, hii haiharibu saumu, hii haiharibu saumu. Maulama wamezungumzia hili kwamba hili haliharibu saumu kwa sababu haina maana ya kula wala ya kunywa, ni dawa ambazo asili yake haziendi kwenye maida, haziendi kwenye maida, zapita kwenye sehemu nyingine, damu ama wapi, kwenye zile sehemu ambayo yakusudiwa kutibiwa. Pia katika jambo lingine katika masal ambayo ni muasira, kuingiza idkhalul qastara au almindhar au idkhal dawa au mahlul lighasli almathana, kuingiza pipe ama dawa ya aina yote kwa mwanamume kwenye uchi wake wa mbele, kuingizwa kwenye ile tundu ya mkojo kwa ajili ya kusafishwa mathana, kwa ajili ya kusafishwa mathana zake ama ule uchi wake kwa ujumla, kusafishwa zile tembe zake ikiwa na shida, ama wale wenye shida labda matende, kaingizwa dawa fulani ili kusafisha ama kutibu kwa aina hiyo, basi hili pia halifunguzi saumu. Wasema maulama wamezungumzia hili wakasema kwamba tundu ile haiendi kwenye maida, haifiki kwenye maida, ni tofauti na tundu ile ya kwenda kwenye maida. Kwa hiyo madamu haifiki kwenye maida, haiwezi ikakisiwa kwa maana ya kula wala ya kunywa. Kwa hiyo mtu akifanyiwa tiba hiyo kwenye mchana wa Ramadhan, basi somo yake ni sahihi wala somo yake haijaharibika, kwa sababu asl ni baqa'u sawm na asl ni sihhatu sawm, asl ni sihhatu as-sawm. Pia hilo tumeashiria, pia wametaja kwa masala ya taqtir fi farji almar'a, drops ambazo zawekwa kwenye tupu ya mwanamke kwa ajili ya matibabu fulani, ama hizo atahamil almahlabiyya tumesema hiyo wanasema suppository hiyo ambayo yawekwa kwa mbele ya uchi wa mwanamke. Basi hizi pia na zote, ama kuwekewa kitu, sengine mtu aweza kupigwa x-ray isidhihirike zile natija, akabidi awekewe kitu kama hizo tahamil ama labus kwenye uchi wake ili ile x-ray ionekane vizuri. Kwa mtu akifanyiwa hivyo, hii haivunji saum, hii haivunji saum na saumu yake iko sahihi, kwa sababu zile si makharij za kufikisha ama madakhij za kufikisha kwenye maida. Kwa hiyo haikisiwi na kula wala kunywa. Kwa hiyo haya ni baadhi ya masail almuasira ambayo labda huwa na ishkali watu, mtu huwa mgonjwa lakini akaogopa kwenye mchana wa Ramadhan kwenda kudunga sindano akiona kwamba saumu yake itaharibika. La, hiyo haiharibu saumu. Sawa sawa itakuwa ni sindano ya muscles ama itakuwa ni sindano ya kwenye veins ya aina yote, hiyo haitavunja saumu. Kuna mambo tataja baadhi tu, mambo yanayochukiza kwa mwenye kufunga kuyafanya na mambo ambayo ni mubah. Kuna mambo yanayochukiza kwa aliyefunga kuyafanya na kuna mambo ambayo ni mubah, hayana shida. Tutaanza kutaja baadhi ya mambo yanayochukiza. Mambo ambayo yukrah, yachukiza kwa aliyefunga kuyafanya ni almubalaghatu fil madmadati wal istinshaq, mtu kufanya mubalagha, kupitiliza kwenye kutua ama kwenye kuvuta maji puani. Yani mtu hafai kufanya mubalagha kwenye hilo, kwa dalili ya hadithi ya Laqit ibn Sabira alimwambia, qal, alisema qultu ya Rasul Allah, nilisema kumwambia Mtume, ya Rasul Allah akhbirni anil wudu, hebu nieleze kuhusu wudu. Qal, akamwambia asbighil wudu'a, yani tawadha, utimize kwenye kutawadha kwako, wabaligh fil istinshaqi, na upitilize kwenye kufanya istinshaq, uvute kwa nguvu maji puani, illa an takuna saima, isipokuwa ukiwa umefunga. Kwa sababu gani? Kwa sababu maji yasije yakapenya yakaingia kwenye tumbo ama akayameza, na vile vile kwenye kusukutua mtu asifanye mubalagha akiwa amefunga. Kwa hiyo hilo lachukiza mtu kulifanya akiwa amefunga. Na pia katika jambo lingine linalochukiza ni dhauqu ta'ami bighairi haja, kuonja chakula bila haja. Yani mtu si mpishi yeye, lakini muonjaji, yani akawa yuko karibu na jiko pale, kile kinachopikwa yeye ndio yataka kukionja, hakuna haja, yule mpishi ndio aonje. Ama ikiwa mtu hana haja ya kuonja, basi kuonja bila haja hile halifunguzi saumu, lakini lachukiza mtu kulifanya, kwa sababu inaweza ikampelekea kwenye kumeza ikamharibia saumu yake. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lachukiza, kuonja chakula bila haja, na hili ni kwa ittifaq ya madhhab zote nne, ni kwa ittifaq ya madhhab zote nne. Jambo la nne ama jambo la tatu linalochukiza kulifanya aliyefunga, alqiblatu walmulamasa wama shabahahuma liman tataharraku shahwatuhu inda dhalik, kumbusu mkeo ama kumgusa mkeo na mfano wa mambo hayo mawili, kwa yule ambaye yachukiza. Kwa nani? Kwa yule ambaye shahwa zake ziko juu, si kwa mtu yoyote. Yani asl, yani mtu akifunga kumbusu mkewe haina shida, kumgusa mkewe haina shida, kumbashir mkewe haina shida yoyote. Lachukiza lakini kwa yule ambaye shahwa zake ziko juu. Ikiwa shahwa zake yuweza kuzimiliki haina shida kumbusu mkewe, kuketi na mkewe, kumgusa mkewe haina shida yoyote. Na hili kwa sababu laichelewa mtu sije zikamshinda akaangukia kwenye mengine ya jimaa, alafu ikamkuta kafara ambayo itakuwa ni mzito. Kwa hiyo hili lachukiza, lakini kwa yule ambaye shahwa zake ziko juu, na hili ni kwa ittifaq ya madhhab zote nne, kwa dalili hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimjia mtu akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam anil mubashara lisaim, akamuuliza kuhusu mtu kumbashir mkewe, kumbusu mkewe huko juu bila kufanya jimaa, kama mtu amefunga, je yafaa? Farakhasa lahu, Mtume akampatia ruhusa. Wa atahu akhar, kisha akaja mwingine kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasaalahu, akamuuliza swali lile lile, fanahahu, Mtume akaambia haa, wewe sifanya, akamkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha alladhi rakhasa lahu shaykhun walladhi nahahu shabun. Hadithi kaja, yule aliyemkataza aliyemruhusu ilikuwa ni mtu mzima, na yule aliyekatazwa ilikuwa ni kijana. Kwa kijana akaambiwa wewe hapana, lakini wewe mzee ruhusa, kwa sababu mzee ashachoka tena, miaka mingi yaliyobaki mazoea tu. Lakini kijana sasa, na hasa wanaoa Shabani, mtu ameoa Shabani alafu ndo Ramadhani imeingia, ndio hiyo, ula shaka huku na hatari. Huu si mbusu mkeo. Kiweza kufanya itikafu msikitini ni bora kwako, kwa sababu utaleta maafa na matatizo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza, wa kwanza akamruhusu, wa pili akamkataza. Yule aliyemruhusu ilikuwa ni mtu mzima, na yule aliyemkataza ilikuwa ni kijana. Na hata ikiwa ni mtu mzima lakini ana shahwa za kijana, basi huwa atachukua hukumu ya makatazo, yachukiza kwake kumbusu, kwa sababu inawezekana bilaks. Lakini hili ni masala ambayo ni nawadir, wan nawadir la hukma laha, an-nawadir la hukma laha. Sengine unaweza ukapata ni kijana lakini shahwa zake ziko chini, huwa hana shida, yafaa kumbusu mkewe. Kwa hiyo ukijijua kwamba shahwa zako ziko juu, jiepushe na jambo hilo. Ama ikiwa ni mtu mzima, ni mzee, lakini mashallah bado yuko vizuri, basi huyu pia asimbusu mkewe, huwa atachukua hukumu ya mabarobaro, kwa sababu sija akajiletea matatizo kwa nafsi yake. Kwa hiyo hili la chukiza kwa yule ambaye shahwa zake ziko juu. Lakini je, mtu kama yuko sawa tu kumbusu mkewe haivunji saumu, Wala haliharibu saum kufanya mubashara ama kumbusu mke wako. Haya ni mambo ambayo yachukiza, na mambo ambayo ni mubah. Kuna mambo ambayo ni jawaz na ni mubah kwa saim kuyafanya, haina shida yoyote. Miongoni mwa mambo hayo ni ta'khir aljunub walhaid alightisal ila tulu'i alfajr, yani mtu mwenye janaba ama mwenye hedhi aliyetahirika yafaa kujitahirisha hata baada ya kuingia alfajiri. Bimaana mtu akilala na janaba lake kisha fajri ikamuingilia, haina shida kuoga hata baada muda wa fajri kushafanya nini, kushaingia. Hilo halina alaka na saumu yake. Saumu yake ataendelea kama kawaida na ataoga. Na hata vile vile mwenye haidh akitahirika, yani damu imekatika kabla alfajr, lakini akachelewa kujitahirisha, hatusemi kwa kuwa hajajitahirisha basi asifunge, la, ye ni wajibu kwake kufanya nini? Kufunga, hata kama ataoga baada ya fajr, hata kama ataoga baada ya alfajr. Kwa hiyo mwenye janaba ama mwenye haidh ama nifas wakitahirika waweza kuoga hata baada muda wa saumu kuanza, na saumu yao ipo sahihi na wataendelea kwa hadith ya Aisha radhiallahu anha iliyoko kwenye Sahihain. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Aisha, kana yudrikuhu alfajr, ilikuwa alfajiri ikimdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa junubun min ahlihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ana janaba, janaba la wakeze. Thumma yaghtasilu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaoga baada ya kuwa fajiri ishaingia, wayasumu, na yuwafunga. Kuonesha kuchelewesha josho la janaba haifanyi mtu asifunge, ama kuchelewesha josho la mwenye hedhi haimfanyi mtu, ama si sababu ya wewe kuacha kufunga. Yani mwanamke damu ishakatika toka usiku, lakini akafanya uzembe ama yeye mwenyewe akachelewa kwa dharura, labda mpaka fajri ikaingia, akasema mimi sijajitahirisha, la, saumu wafaa ufunge kwa sababu damu ishakatika, wafaa ufunge, alafu uendelee uoge na saumu yako iko sahihi wala haina shida yoyote. Na hiyo pia ni dalili ya ijma', dalili ya ijma' ambayo alinukuu al-ijma' Ibn al-Arabi na Ibn Qudama na Ibn Hajar al-Asqalani. Na kwa mwenye haidhi pia ni itifaqi ya madhhab zote nne. Jambo lingine pia ambalo ni mubah ni al-madmada wal-istinshaq. Kufanya madmada na al-istinshaq ni mubah, lakini mtu la chukiza kufanya mubalagha, lakini kusukutua na kufanya istinshaq ni jambo ambalo ni mubah, lakini linalokatazwa ni kule kufanya mubalagha, kupitiliza, ukajaza maji mingi mdomoni. Na hapa hii yachukiza mtu kufanya hivi kwa sababu inaweza kupelekea yale maji yakapita kwenye koo, ikawa ni sababu ama ikawa ni hatari ya kuharibu somo yako. Pia jambo lingine ambalo ni mubah kulifanya aliyefunga, ightisal as-saim wa tabarruduhu bilma, mtu kuoga, yani akasikia somo imemzidia jua kali, akaenda kuoga kwa ajili ya kuiburudisha saumu na kuburudisha. Yani sengine jua kali, saumu imekubana, nenda kaoge angalau kidogo utasikia nafuu. Kwa hiyo haina shida ukioga hata mara 10 kwa ajili ya kukhafifisha saumu, la bas, ni jambo ambalo halina shida. Ama mtu kujimwagia maji kichwani, asioge lakini akajitia maji kwenye kichwa kwa ajili ya joto ama jua kali, ama asikia kiu sana kwa ajili ya somo akajimwagia maji kwenye kichwa, hili halina shida kwa ittifaq ya madhhab zote nne. Halina shida mtu kuburudisha somo kwa kuoga ama kujimwagia maji kichwani, hakuna shida yoyote kwa ittifaq ya madhhab zote nne. Na dalili ni hadithi ya Aisha na Ummi Salama radhiyallahu ta'ala anhuma qalata, wasema wote wawili, nashhadu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam in kana la yusbihu junuba, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiamka na janaba min ghairi ihtilamin, bila kwamba sio ni janaba la kwamba ameota, ni janaba la kumjia mkewe, si janaba la kuota. Thumma yaghtasilu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akayuaoga, wayasumu, na yuendelea na somo, maana fajri ishaingia na ameoga. Kwa hiyo kuoga mtu akiwa amefunga haina shida.
Pia na dalili nyingine ni hadithi ya baadhi ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, imepokewa kutoka kwa baadhi ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wasema, laqad ra'aytu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam bil arj, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa sehemu ya arj. Ni sehemu ya arj, yani ni sehemu yaitwa hivyo al-arj. Asema nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hapo ni karibu na Abwa, yasubu almaa ala ra'sihi wa huwa saim, Mtume akijimwagia maji kwenye kichwa chake akiwa amefunga. Kwa Mtume hili pia lilifanya, amefunga Mtume arj, jua kali, akawajimwagia Mtume sallallahu alayhi wasallam maji min alharri au min alatash au min alatash au min alhar. Rawi asema Mtume alifanya vile kwa ajili ya joto ama kwa ajili ya nini, ya kiu imemzidia. Kwa hiyo mtu haina shida yoyote kuburudisha saum, mtu akajimwagia maji ama akaoga kwa ajili ya kupunguza harara na joto ama kupunguza kiu alichonacho. Jambo lingine pia ambalo ni mubaha tumetangulia kulitaja ni alqubla, kubusu mkeo au walmubashara, na kumbashiri mkeo, kumbusu, kucheza na mkeo haina shida yoyote, lakini kwa yule ambaye yuweza kuimiliki nafsi yake, kwa yule ambaye yuweza kuimiliki shahwa zake. Na hii ni kauli ya jumhur ya ahli ilmi katika Hanafia na Shafi'ia na Hanabila. Na dalili ni hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuqabbilu wa huwa sa'im, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akibusu wake zake na akiwa amefunga, wayubashir wa huwa sa'im, na akiwafanyia mubashara wake zake na akiwa amefunga. Walakinahu amlakukum liirbi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu anayeweza kumiliki zaidi shahwa zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yuwaweza kujimiliki na kujizuia na shahwa zake. Kwa hiyo mtu akiwa yujiweza, basi haina shida kumbusu mkewe ama kucheza na mkewe, haina shida yoyote. Jambo la sita ambalo ni mubah kwa saim ni at-tatayyubu wa shammu rawaih, mtu kupaka perfume ama kunusa harufu mzuri, hili haliharibu saum, ni mubah. Ikiwa wengine wakasema maulama, ikiwa itakuwa si bakhuran ama si dukhanan ambayo ina germ, na hii ni kaul ya Hanafia, wengine wasema yote, lakini wengine wakasema bukhur ile ambayo itakuwa yatoa moshi mtu kunusa kusudi, la, mtu asifanye hivyo, ama perfume nyingine hazina shida. Kwa hiyo aula mtu ajiepushe na hizi bukhur ambazo ama perfume ama udi ule itakuwa leta moshi kunusa, mtu ni aula kujiepusha, ni aula kujiepusha, japokuwa hakuna dalili ya kusema kwamba yavunja somo, lakini ni aula kujiepusha kwa kauli ya baadhi ya maulama. Pia jambo lingine ambalo ni mubah kwa saim, la saba, istimalu saim lisiwak, mtu kutumia mswaki, aliyefunga kupiga mswaki wakati wowote haina shida, hata akiamua kushinda nao saa zote akipiga mswaki haina shida yoyote, sawa sawa itakuwa ni kabla zawali au baada zawali, yote ni sawa. Na hii ni ikhtiyar Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim na Ash-Shawkani, japokuwa wengine waona yani kabla zawal na baada zawal ametofautisha kwamba muda huu kabla haifai na baada yafaa, lakini usahihi wakati wote mtu aweza kupiga mswaki kwa sababu ya umum ya hadithi zilizokuja kuhusu kupendekeza kupiga mswaki, hazikuweka wakati wala hazikuhusisha kwamba saim, kama kule kwa istinshaq Mtume sallam anasema illa an takuna saima, ingekuwa na kupiga mswaki kuna makruha ama kuna katazo lolote ikiwa umefunga, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa amelibainisha. Kwa kuwa halikubainishwa hilo likaachwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu hana shida kupiga mswaki akiwa amefunga. Na pia istimal ma'jun al-asnan, pia kutumia dawa ya mswaki, hizi ma'jun al-asnan, mtu kutumia dawa ya mswaki pia haivunji saum. Mtu kutumia dawa ya mswaki haivunji saum, lakini japokuwa afaa ajihadharishe na kumeza ile dawa, lakini kupiga mswaki tu nje Kisha akasukutua akatema bila kumeza ile dawa, maajunul asnan, haivunji saum. Na hii ni kauli ya Ibn Baz na Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhim. Pia jambo lingine ni al-iktihal, mtu kupaka wanja. Kupaka wanja kwenye mchana wa Ramadhan haina shida yoyote, haina shida yoyote. Na pia mfano wake ni qatratul ain, mtu kutumia nini? Drops za macho. Yani mtu ana matatizo ya macho akatumia drops za macho kwenye mchana wa Ramadhan, hili pia halivunji saum, hili halivunji saum. Na hii ni kwa wadhahaba ilayhi alhanafia washafiia, na ni ikhtiyari Ibn Baz na Ibn Uthaymin. Kwa hiyo kutumia drops za macho haivunji saum, na kadhalik ya mwisho pia kutumia drops za masikio. Pia ukiumwa na sikio ukahitajia dawa ukatia kwenye sikio lako, pia haivunji saum, haivunji saum. Ni mubah kwa aliyefunga kutumia dawa ya masikio ama drops za masikio, na hii ni ikhtiyar ya Ibn Hazm al-Andalusi na Ibn Uthaymin na Ibn Baz, kwa sababu sikio si manfadh ya taam wala sharab, si sehemu ya kula wala ya kunywa, kwa hiyo haina shida yoyote. Drops ambazo tulisema yavunja saum ni za nini? Za pua peke yake. Dawa drops za pua, hii ndio yaharibu saum. Ama za masikio na macho haina shida yoyote mtu kutumia. Wallahu ta'ala a'lam.